Nimeona clip moja inasambaa sana ya nani? Ya Mbosso. Anacheza wimbo wa Power. Wimbo wa Power. Tena naimba mbele ya Rais Mwinyi. Nilizungumza mapokezi ya EP ya Mbosso ni makubwa sana. Makubwa sana. Yaani ukitaja katika project ambazo zimewahi kupokelewa kwa ukubwa Tanzania, usiache kuitaja EP ya Mshedede. Kila kitu kimeenda on point, on point. Numbers. Everything my brother. Lyrics za Mbosso pande mbili tu. Sehemu moja tu nilimwambia mimi bado kimataifa. Lazima atafute namna tumuone kule. Wewe ni msanii mkali my brother. Na ni mimi Mbosso sitaacha kukushauri. So Mbosso, sorry, inawezekana nawasilisha vibaya my brother. Lakini mimi nakushauri. Wewe unafanya kila kitu sahihi. Lakini Mbosso huna story kwenye lifestyle. Huo ndio ukweli. Kila kitu unachofanya it's right my brother. Lifestyle yako haina story. Msanii mkubwa, unajua kuna msanii kuwa mkubwa. Ukishafika level ya kuwa msanii mkubwa, lazima uwe na story. Lifestyle yako lazima iwe story, labda niseme hivi. Kila kitu lazima kiwe story kwako. Kwa mfano, unajua kwa nini Harmonize anawashinda wasanii wengi sana? Na nimeona Jux sasa hivi kaanza hayo maisha. Lifestyle. Kutegemea nyimbo kama story yako haitoshi kwa msanii mkubwa. Yaani wewe unataka uzungumziwe tu utoe ngoma, haitoshi. Lazima kuwe na story kwenye maisha yako ya kawaida. Na ndio maana unaona Mbosso anaweza akafanya kitu kama hajatoa ngoma kimya, hakuna mtu anamzungumzia. Kwa nini? Hana story behind ya nyimbo. Yaani kama hajatoa ngoma hakuna mtu yote anazungumza, kimya. Kwa mfano Jux sasa hivi, Jux hata kama sio mziki atazungumziwa kuhusu mke wake Priscilla. Hata kama sio mziki atazungumziwa kuhusu Diamond. Hata kama sio mziki watamzungumzia kuhusu nani? Karen Buju sio na nani? Hata kama sio mziki utamzungumzia kuhusu Vannessa Mdee tu. Yaani ukimtaja Vannessa Mdee umemtaja Juma Jux. Utamtaja tu. Hiyo ndio story behind the music. Story nje ya muziki. Kutegemea hiti peke yako kutengenezea story haitoshi kwa msanii mkubwa. Na ndio maana wasanii wengi wana struggle kuwa wakubwa. Harmonize anawatesa wenzake na kuwashinda hapo tu. Licha ya kufanya ngoma kali, Harmonize ana story. Anazungumzika. Anazungumziwa nje ya muziki. Hapo ndio kawini Makonde. Anazungumza hata Ally Kiba. Ally Kiba hatuwezi kummention, mimi sitaki kumention Ally Kiba kwenye vitu hivi. Hiyo ni mkongwe. Na mention hawa vijana. The same kwa Marioo. Marioo sasa hivi anazungumziwa. Yaani Marioo ana story nje ya muziki. Paula. Angalia kwa mfano ile tukio la mtoto wake la kumtoa nje mwaka mmoja. Bro, kutoka asubuhi karibia siku tatu story ni Marioo tu. Mind you, hiyo siku anafanya tukio la mtoto wake, Diamond alikuwa na show Tarime, lakini story kubwa ilikuwa Marioo na mtoto wake na Paula. Baadaye Harmonize akatrend na Kajala. Wametrend kupitia Marioo. Story Marioo. So Marioo ana story kubwa nje ya muziki. Mbosso story gani zaidi ya WCB? Story gani? Hakuna. Ukiwa msanii mkubwa lazima uwe na story behind. Hatusemi utengeneze kiki. Bana, nimesikiliza ngoma ya Maarifa yuko na Roma.
Sikuwapa pole kwa kufa, waunganishe Nyerere, Mkapa na JPM. Tatuma ujumbe nikitoka hii sehemu sasa.
Wow, what a song my brother. Yaani ni nyimbo ambazo tulizimiss sana kwenye game ya Bongo Flava, hasa upande wa hip hop. Yaani tulimiss ngoma ambazo zina story yani. Yaani kuna story fulani za kuzungumzika, yaani kuna topic. Ngoma kama hizi tulizimisi sana. Hazikuwepo kwa muda mrefu. Na ndio maana leo anaweza akaja mtu kama Oscar Oscar akasema nimekuja kuibeba hip hop. Why? Kwa sababu hatuna ngoma. Hip hop inajulikana kacha utamaduni, kuzungumzia revolution, kuzungumzia maisha ya watu. Ushaelewa maisha magumu, watu waweze. So umeshaelewa hip hop is all about lifestyle my brother. So Hip hop ilidorora sana. Hatukupata nyimbo ambayo inaweza ikazungumzika mtaani. Anaweza akaja Oscar Oscar tu akawavimbia wana hip hop wanavyotaka tu. Mimi sasa hivi mwana hip hop bora. Why? Wana hip hop wenyewe wamempa nafasi hiyo. Ndio kitu ambacho mimi nilizungumza na nakirudia. Mziki wa hip hop unahitaji akili sana. Unahitaji zaidi utumie akili. Angalia ujumbe ambao Roma na Maarifa wameufikisha kwenye ngoma ya Mpe Simu. Ukiwa na akili ya kawaida huwezi kufikiria kuandika wimbo kama ule. Lakini hip hop kama hizi zimekosekana kwa muda mrefu kwenye game ya muziki wa Tanzania. Sio kwa kila mmoja ana uwezo wa kufanya hip hop kama hii. Wachache mno, kwa sababu inahitaji akili sana. Muziki wa hip hop unahitaji zaidi ya akili, hauhitaji maneno tu. So usipokuwa na akili huwezi kufanya hip hop. Hip hop inahitaji akili. Angalia ngoma kama hii ya Mpe Simu ya Maarifa. Kaa wenyewe isikilize, alafu ifikirie. Alafu angalia kilichoimbwa kwenye ngoma. Utaniamini ninachokuambia. Ngoma za hip hop zinahitaji akili, my brother. Sio kukurupuka tu. Leo hii haiwezekani Oscar Oscar anakuja kuidharau hip hop. Haiwezekani. Yaani Oscar Oscar from nowhere eti brother, how comes my brother? Nyinyi mnaichukuliaje hip hop wanangu? Hip hop ni lifestyle, hip hop ni maisha. Hip hop ni maisha yetu. Ndio maana wasanii wengi wa kuimba watakwambia niliwahi kupita kwenye hip hop, niliwahi kurap. Kwa sababu gani? Ndio source ya life, yani ndio sehemu ya kuonyesha talent. So mnapokuwa mnaichukulia hip hop kirahisi rahisi, sisi tunawashangaa wasanii wa hip hop wa Tanzania. Hip hop ni maisha, maisha. Chana na huu muziki wa R&B si ni nini? Hip hop is lifestyle my brother. Na ndio maana unaangalia wimbo wa hip hop kama hauna ujumbe ni takataka tu. Hip hop kama haina ujumbe ni takataka. Na ndio maana hip hop pia inapimwa kwenye lyrics. Huwezi kuipima hip hop kwenye beat kama nyimbo zingine. Hip hop beat sawa, tunapima lyrics, na ndio maana kuna freestyle. Freestyle unafikisha ujumbe. Lyrics ni nini? Lyrics ni ujumbe wenyewe, ndio content yenyewe. Moja ya kupima wimbo wa hip hop ni lyrics, my brother. Na ndio maana msanii anaweza akapiga akapela bila beat na ngoma ikawa kali na watu wakafurahi. Yaani msanii anaweza akapiga freestyle still ikawa wimbo mkali. Msanii anaweza akapiga akapela kwenye hip hop bila beat bila nini, lakini tayari ngoma ikawa hit. Hip hop sio kwa ajili ya beat kama nyimbo zingine, kama ladha zingine za muziki, kama amapiano. Amapiano ni beat tu. Hip hop lyrics, hip hop ujumbe, hip hop taarifa. Hip hop ndio imebeba tafasiri ya muziki, ni kuelimisha, kuburudisha na kufanya nini? Kuelimisha na kuburudisha. Ndio tafasiri ya hip hop. So unapoona wasanii wanaitania tania hip hop, unabaki umetulia tu unajiuliza, hivi wanajua wanachozungumza? Mimi kiukweli kauli ya Oscar Oscar ilinishangaza sana. Ndio maana nikasema Oscar Oscar hajui kurap, sio mwana hip hop, basi tu ana jina kubwa. Tumeshanielewa, ana jina na nafasi kwenye media, kaamua naye afanye hip hop. Na ndio maana hata wasanii wengi unakuta mtu alikuwa DJ. Hapa hii. Mtu alikuwa DJ, mtu si producer, mtu si mtangazaji. Ukisikia anaanza muziki atafanya hizi ngoma laini, amapiano, R&B, singeli. Hawezi kuwa mtu eti alikuwa producer, pupu kaanza kufanya muziki akakwambia mimi mwana hip hop. Never. Never. Sababu ngumu mzee. Lakini huwezi kukurupuka namna hiyo ukasema unafanya hip hop na ukatoboa kwenye hip hop. Ngumu. Ngumu sana. So kiukweli nimeusikiliza wimbo wa Maarifa na Roma, umenikumbusha mbali sana. Yaani umenikumbusha kuna nyimbo tumezimiss kwenye muziki wa hip hop wa Tanzania. Na lazima wasanii wa hip hop wapambane kuzirudisha. Hizo ndo nyimbo ambazo zimewapa wasanii wengi tuzo. Hizo ndo nyimbo ambazo zimewapa kina Stamina, kina Roma tuzo. Lakini wasanii wetu mkianza kuimba hip hop kuchanganya na mapiano hizi za kina Billnass, huwezi kupata tuzo maisha. Kwa mfano leo, mpaka leo mtu kama Nay wa Mitego anajiita rais wa kitaa kwenye hip hop. Kwa nini? Anajiamini na lyrics, kafanya kwa nafasi yake, kafikisha ujumbe kwa nafasi yake. Akina Roma leo wanaishi Marekani, lakini tunawategemea kwenye hip hop. Kwa nini? Aina ya mashairi yao, akina Stamina. Ukisikiliza unasikiliza hip hop kweli. Mtu anakuletea ujumbe wa kimaisha. Mtu anazungumzia maisha ya mzazi wake. Sio, umeshanielewa vizuri?
So nimesikiliza huu wimbo namna walivyofikisha ujumbe Maarifa na Roma. Mimi mwenyewe kuna namna nimefurahi kwenye nafsi yangu. Ngoma kama hizi za ujumbe mzito kama huu tumezimisi sana kwenye game yetu. Tumezimisi na kwa sababu wana hip hop wengi wanapelekwa na trends. Hawataki kuchagua topic au mada wakaifanyia kazi. Wanapelekwa na trends. Ikija trends wamo. Ikaja trends ya mapiano wapo. Ikaja trends ya singeli wapo. Sio kuna kitu gani kimetokea wanafanya trends. Ukifanya trends utakuwa ni msanii wa trends. Kama hakuna trends huwezi kufanya wimbo. Ndio tafasiri yake. Kama hakuna trends utafanya nini? So unasubiri trends ndio ufanye nyimbo. So angalia namna ujumbe ambao umekamilika kwenye wimbo wa Mpe Simu. Anazungumza na Mungu, lakini je, ana uwezo wa kuzungumza na Mungu? Tafasiri yake nini? Kuna mtu anazungumza naye, anakuonyesha namna ya kuwasilisha maudhui kwa njia ya ubunifu. Huo ni ubunifu, usije ukafikiria huyu anamdhihaki Mungu. Hapana. Creativity kwenye hip hop inahitajika sana. Hip hop ndio muziki ambao unahitaji ubunifu kuliko muziki wowote ule. Yaani ndio maana nashangaa sana wasanii kukurupuka eti DJ, sui producer anataka kuwa msanii, anaingia kwenye hip hop. Ngumu. Hawezi. Ubunifu. Hip hop inahitaji misingi. Yaani ni mtu ambaye kalelewa kwenye misingi ya hip hop. Kakulia kwenye maisha ya vile. Huwezi kukurupuka tu kaja kufanya hip hop tu, kaidharau dharau hip hop tu. So ukisikiliza ngoma ya Maarifa inakupa tafasiri, huyu ni mwana hip hop kweli. Huyu ni mwana hip hop kweli, na ndio ngoma ambazo zimewapa tuzo wasanii wengi, ngoma za ujumbe, ngoma za topiki, mada. Mtu anachagua mada moja, anafikisha ujumbe kupitia mada hiyo. Mpe Simu, anazungumzia tu kumpa simu azungumze na mtu fulani, mara mtandao unasumbua, mara nini. Brother, big shout out sana Maarifa kiukweli. Wasanii wengi wa hip hop, wana hip hop wengi wanafanya hip hop ya trends. Wanafanya hip hop ya trends. Hip hop huwezi kuichanganya na singeli blazo ukatoboa kwenye hip hop. Hip hop huwezi kuichanganya na mapiano ukatoboa kwenye hip hop, ngumu. Kama unafanya hip hop, fanya hip hop kweli. Big shout out sana Maarifa, big shout out sana Roma. Mimi sina doubt na Roma kabisa. Wana hip hop wengi wako weak kwenye promo. Hawataki kuwekeza hela kufanya promo. Muziki wa sasa hivi bila matangazo hamna chochote. Wekeza kwenye promo my brother. Ndio kitu ambacho mimi nitakwambia leo. Kitu ambacho wana hip hop wanafeli ni promo. Yaani wanaamini wao wamezaliwa wafanye hip hop ili wasupport. Yaani wanaamini wao wameletwa ili wasapotiwe tu. Fanya promo my brother. Kila mtu yuko busy na mambo yake sasa hivi. Sio muziki ambao unalipa, lakini muziki utakulipa kama unakuwa mbunifu. Akina Rostam vipi? Roma na Stamina. Mbona walitoboa na hip hop yao? Mbona walitoboa? Kina Neo Mitego wanafanya chaka tu chaka huko. Akina nani? Kina Darasa wanapiga muziki mkali. So utalipa kutokana na wewe utachagua aina gani ya maudhui. So hongera sana Maarifa my brother. Mimi nimegusia kidogo tu, lakini watu wakasupport hip hop.